Viongozi wanaoegemea upande wa naibu wa rais katika serikali ya Jubilee sasa wanadai kuwa ugatuzi umo hatarini chini ya serikali ya sasa. Wakizungumza wakati wa mnada wa mbuzi wa Kimalel katika kaunti ya Baringo, viongozi hao wakiwemo maseneta Kipchumba Murkomen na Samson Cherargei wanadai kamata kamata hivi punde ya magavana ni ishara tosha kuwa ugatuzi unapigwa vita. Kwa upande wake, gavana wa Turkana Josphat Nanok, ambaye alimwakilisha naibu wa rais kama mgeni wa heshima katika mnada huu, amesema kuwa serikali haifai kujihusisha na madeni ya kaunti ilhali yenyewe ina madeni chungu nzima.
Told msiende ofisi. Let me tell you, it's not a joke. Now what is happening, devolution will be run from the office of DCI na EACC. Governor sahizi, governors, nilikuwa na mwingine huko Homa Bay jana, anatetemeka tu, tetemeka. The constitution never envisaged that county governments are going to be closed at the behest of those who are controlled by national government. Devolution is under threat and soon counties will be closed.
Tuliona uamuzi, watu wanaamua, wanaambia mtu wewe bado ni governor, lakini huwezi enda kwa ofisi. Hiyo ni uamuzi gani tujawahi ona hii dunia? Hata Yesu hakutuacha bila plan hivyo. So lazima tuhakikishe tumetoa ile uamuzi.
Kwa nini unafuata kulazimisha gavana ambaye katiba imeweka hapo? Wewe umechaguliwa, hukupigiwa kura. Kwa nini naambia gavana lazima mlipe bilioni 32 na mawizara ya serikali ya kitaifa haijalipa deni ya wanakandarasi wanabiashara bilioni 288?